Sasa namkaribisha Waziri wa Fedha Mheshimiwa Balozi Khamis Mussa Omar ili aweze kuwasilisha taarifa kutoka wizara yake. Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba kutumia fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, afya njema na kutuwezesha kukutana siku hii ya leo ili kuwasilisha na kujadili mapendekezo ya mwongozo wa bajeti ya mpango na bajeti ya serikali katika kipindi cha muda wa kati mwaka 2026-27 hadi 28-29. Kwa dhati kabisa naungana na waheshimiwa wabunge kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha pili. Hii inadhihirisha umahiri wa uongozi wake na moyo wa dhati wa kuwatumikia Watanzania ili kuwaletea maendeleo kwa kuboresha uchumi, miundombinu na huduma za jamii kama ilivyoainishwa katika ilani ya CCM ya uchaguzi ya mwaka 2025. Aidha, nampongeza Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa busara, hekima na weledi katika kazi zake za kumsaidia na kumshauri Mheshimiwa Rais kuongoza taifa letu. Vile vile nampongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuchaguliwa tena kuiongoza Zanzibar katika miaka mitano hii inayokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee nampongeza Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi, kwa kuteuliwa na kuthibitishwa na Bunge kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye nampongeza kwa uongozi wake makini ndani ya serikali na hapa bungeni, pamoja na kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nampongeza Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge wa jimbo la Ilala na naibu spika wa Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mbunge wa jimbo la Babati Vijijini, kwa kuchaguliwa kuliongoza bunge letu tukufu. Sina shaka kuwa mtaendelea kutekeleza kwa umahiri majukumu ya kuliongoza bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, na kupongezeni wenye viti wa bunge mlioaminiwa na kuchaguliwa kuongoza vikao vya bunge, na kwa namna ya pekee nawapongeza waheshimiwa wabunge wote kwa kuaminiwa na kuchaguliwa au kuteuliwa kuhudumu katika nafasi za ubunge kwenye bunge hili la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni imani yangu kuwa sote tutaungana na Mheshimiwa Rais katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu nitumie fursa hii kutoa pole kwa bunge lako tukufu na Watanzania wote kwa jumla kwa kuondokewa na Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama aliyekuwa mbunge wa jimbo la Peramiho na ambaye pia amewahi kuhudumu kama waziri katika wizara mbalimbali, pamoja na Mheshimiwa Halima Idd Nassor aliyekuwa mbunge wa viti maalum kupitia wafanyakazi. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amin. Sisi sote ni waja wa Mungu na kwake tutarejea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa moyo wa dhati namshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniteua kwanza kuwa mbunge na baadaye msaidizi wake kama waziri wa fedha. Ninaahidi na mwahidi Mheshimiwa Rais na Watanzania wote kuwa nitaibeba dhamana hii kwa uadilifu, uwezo wangu wote na uzoefu. Aidha, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kuwa mimi binafsi kwa kushirikiana na manaibu waziri waliopo wizarani kwangu pamoja na uongozi na watendaji wote wa Wizara ya Fedha na taasisi zake, tupo tayari kutimiza wajibu wetu wa kushirikiana kwa karibu na bunge wakati wote kwa lengo la kuimarisha zaidi usimamizi na utekelezaji wa bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawasilisha mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti wa serikali katika kipindi cha muda wa kati mwaka 2026-27 hadi 28-29 mbele ya bunge lako tukufu kwa kuzingatia matakwa ya kisheria kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 21(1) cha sheria ya bajeti sura 439.
Pamoja na kanuni ya 116(3) A na B na ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2025. Lengo kuu la kuwasilisha mapendekezo haya ni kutoa fursa kwa waheshimiwa wabunge kuchambua, kutoa maoni na kushauri ili mapendekezo haya yaakisi ipasavyo matarajio ya wananchi na vipaumbele vya kuzingatia katika uchumi wa taifa. Ni matarajio ya serikali kwa bunge lako litatoa mchango muhimu utakaoboresha mapendekezo haya na hatimaye kuyaridhia ili kuwa nyenzo rasmi katika maandalizi ya mipango na bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeandaa mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti katika kipindi cha muda wa kati kwa mujibu wa sheria kama nilivyosema sura ya 439 kama nyenzo mahususi ya kutoa mwelekeo wa kisera na kiutendaji katika kusimamia mipango na uchumi kwa kuzingatia viwango vya kimataifa. Mapendekezo ya mwongozo huu ni ya kwanza kuandaliwa chini ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2020 na 50 na mpango wa kwanza wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 chini ya dira hiyo. Aidha, mwongozo umeandaliwa kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2025 pamoja na makubaliano ya kikanda na kimataifa kwa lengo la kutoa mwelekeo wa sera za kibajeti zinazotabirika na kuaminika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo haya yanaakisi mikakati ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya CCM imeendelea kutekeleza ili kuimarisha uchumi na kuboresha maisha ya Watanzania. Mikakati hiyo ni pamoja na kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara, kuzalisha fursa za ajira hasa kwa vijana, kuimarisha utoshelevu wa chakula nchini, kuimarisha upatikanaji wa huduma za jamii, kuimarisha miundombinu wezeshi kwa wajasiriamali na wawekezaji, kuongeza kasi ya urasimishaji wa sekta isiyo rasmi, kuweka msukumo katika kuimarisha sekta za uzalishaji hususan viwanda, kuendelea kuimarisha utawala bora na wa sheria na kudumisha amani, usalama, umoja na utulivu nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali katika kipindi cha muda wa kati unajumuisha taarifa juu ya mwenendo wa mwelekeo wa hali ya uchumi, vipaumbele vya mpango na bajeti, usimamizi wa vihatarishi vya utekelezaji wa mpango na bajeti, mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka 2024/25 na miezi mitano ya kwanza ya mwaka 2025/26 na maelekezo mahususi ya kuzingatiwa wakati wa uandaaji, utekelezaji, ufuatiliaji na tathmini ya mpango na bajeti katika kipindi cha muda wa kati. Mwenendo wa viashiria vya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pato halisi la taifa kwa kipindi cha Januari hadi Juni mwaka 2025 lilikuwa kwa wastani wa asilimia 5.8 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 5.2 katika kipindi kama hicho mwaka uliotangulia, yani 2024. Ukuaji huo ulichangiwa zaidi na shughuli za madini, fedha na bima, kilimo na ujenzi. Hata hivyo, lengo la ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2025 linakadiriwa kufikia asilimia 5.9. Aidha, ukuaji wa pato halisi la taifa unakadiriwa kuendelea kuongezeka kufikia asilimia 6.3 mwaka 2026 na wastani wa asilimia 6.9 katika kipindi cha muda wa kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumuko wa bei katika kipindi cha Julai hadi Novemba mwaka 2025 ulifikia wastani wa asilimia 3.4 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.1 katika kipindi kama hicho mwaka 2024. Ongezeko hilo lilitokana na kupungua kwa ugavi wa bidhaa na mazao ya chakula katika soko la ndani kufuatia ongezeko la mauzo ya nafaka kwenda nchi jirani. Hata hivyo, kiwango hicho cha mfumuko wa bei kipo ndani ya lengo la nchi la asilimia 3 hadi 5, lengo la Jumuiya ya Afrika Mashariki la kutozidi asilimia 8 na lengo la Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika la kati ya asilimia 3 hadi 7. Kwa kuzingatia mwelekeo wa shughuli za kiuchumi na kijamii, mfumuko wa bei unatarajiwa kubaki ndani ya lengo la maeneo yote hayo matatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya nje imeendelea kuimarika licha ya kuwepo kwa migogoro ya kisiasa na mivutano ya kibiashara duniani, geopolitics na tariff wars. Katika kipindi cha Julai hadi Novemba mwaka 2025, nakisi ya urari wa biashara ya bidhaa, huduma na uhamishaji mali nje ya nchi iliendelea kupungua na kufikia dola za Kimarekani milioni 433.1 ikilinganishwa na nakisi ya dola za Marekani milioni 632.0 katika kipindi kama hicho mwaka 2024. Mwenendo huu ulitokana na kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi, hususan utalii na bidhaa zisizo asilia, sambamba na kasi ndogo ya uagiziaji wa bidhaa nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha miezi mitano ya kwanza ya mwaka 2025/26, thamani ya shilingi yetu dhidi ya sarafu za nchi washirika wakuu wa kibiashara iliendelea kuimarika, ambapo dola moja ya Marekani ilibadilishwa kwa wastani wa shilingi 2444.81 mwezi Novemba 2025 ikilinganishwa na shilingi 2659.03 katika kipindi kama hicho mwaka 2024, sawa na ongezeko la thamani ya shilingi kwa asilimia 8.1. Mwenendo huo ulitokana na kuimarika kwa uchumi wa dunia na kuongezeka kwa mapato ya fedha za kigeni kutokana na shughuli za utalii na mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi. Aidha, mabadiliko ya kifungu cha 26 cha sheria ya Benki Kuu ya Tanzania kinachozuia matumizi ya fedha za kigeni katika miamala ya ndani yalichangia kupunguza mahitaji ya fedha za kigeni nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari hadi Novemba mwaka 2025, ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi ulifikia asilimia 18.1 ikilinganishwa na asilimia 15.3 katika kipindi kama hicho mwaka 2024. Ukuaji huo ulitokana na utekelezaji wa sera ya fedha inayolenga kuongeza ukwasi kwenye uchumi. Vilevile, mikopo chechefu ilipungua na kufikia asilimia 3.1 mwezi Novemba 2025 ikilinganishwa na asilimia 3.6 katika kipindi kama hicho mwaka uliotangulia 2024, hali inayoashiria kuendelea kuimarika kwa ubora wa rasilimali za benki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi Novemba mwaka 2025 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 109.01 ikilinganishwa na shilingi trilioni 100.35 katika kipindi kama hicho mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 8.6. Ongezeko hilo lilitokana na serikali kuendelea kupokea fedha za mikopo mipya na iliyosainiwa miaka ya nyuma kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, umeme na maji. Aidha, tathmini ya uhimilivu wa deni iliyofanyika mwezi Oktoba mwaka 2025 inaonyesha kuwa deni la serikali litaendelea kuwa himilivu katika kipindi cha muda mfupi, wakati na muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo ya kina kuhusu mwenendo wa viashiria vya uchumi yanapatikana katika kiambatisho namba 1A cha mapendekezo ya mwongozo. Mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2024/25 serikali ilitarajia kukusanya na kutumia shilingi bilioni 50,291.4. Hadi Juni 30 mwaka 2025 serikali ilikusanya na kutoa ridhaa ya matumizi ya jumla ya shilingi bilioni 49,821.2 sawa na asilimia 99.1 ya lengo. Kati ya kiasi hicho, mapato ya ndani yalikuwa shilingi bilioni 34,845.9, misaada na mikopo nafuu shilingi bilioni 5,075.1 na mikopo ya ndani na ya nje ya kibiashara shilingi bilioni 9,900.3. Aidha, kati ya ridhaa ya matumizi iliyotolewa, matumizi ya kawaida yalikuwa shilingi bilioni 34,418.4 na matumizi ya maendeleo shilingi bilioni 15,402.7. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2024/25 ni pamoja na yafuatayo. Kwanza, kuvuka lengo la makusanyo ya mapato ya ndani kwa ufanisi wa asilimia 100.7, ambapo ufanisi wa TRA ulikuwa asilimia 102.3 na mamlaka za serikali za mitaa asilimia 105.9. Pili, kuendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kielelezo na kimkakati ikiwemo ujenzi wa reli ya SGR na miradi ya kuzalisha na kusambaza umeme. Tatu, kulipa mishahara ya watumishi kwa wakati. Nne, kuendelea kudhibiti mfumuko wa bei na kuhakikisha unaendelea kubaki katika wigo wa tarakimu moja. Tano, kuongezeka kwa kasi ya ukuaji wa uchumi katika nusu ya kwanza ya mwaka 2025. Sita, kuendelea kulipa malimbikizo ya madai na saba, kuendelea kuwekeza katika huduma za kijamii ikiwemo maji, afya na elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2025/26 Serikali inatarajia kukusanya na kutumia shilingi bilioni 56,490.3. Katika kipindi cha Julai hadi Novemba mwaka 2025, mapato yalifikia shilingi bilioni 15,901.6 sawa na asilimia 98.2 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 16,693.9. Kati ya kiasi hicho, mapato ya kodi yalikuwa shilingi bilioni 13,105.6, mapato mengine yalikuwa shilingi bilioni 2,429.1 na misaada ilifikia shilingi bilioni 367.0. Ridhaa ya matumizi iliyotolewa isiyojumuisha malipo ya mtaji wa deni ilikuwa shilingi bilioni 20,831.1 sawa na asilimia 98.9 ya lengo la shilingi bilioni 21,068.6. Aidha, serikali iligharimia nakisi kwa mikopo ya nje na ya ndani ya shilingi bilioni 6,979.4 sawa na asilimia 99.4 ya lengo la kipindi hicho. Kati ya kiasi hicho, malipo ya mtaji yalikuwa shilingi bilioni 876.0 kwa mikopo ya ndani na shilingi bilioni 1,230.4 kwa mikopo ya nje. Hivyo mikopo halisi kwa ajili ya ugharimiaji wa miradi ya maendeleo ilikuwa shilingi bilioni 4,873.0. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa awali uliofanywa unaonesha kuwa utekelezaji wa mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2025/26 na muda wa kati unaweza kuathiriwa na mabadiliko ya sera za shirika wa maendeleo. Mnamo tarehe 27 Novemba mwaka 2025, Bunge la Umoja wa Ulaya liliazimia kuahirisha utoaji wa fedha za msaada kwa mikataba mipya ambayo serikali ilitarajia kuingia yenye thamani ya takriban euro milioni 156 sawa na shilingi bilioni 445.75. Kwa mikataba inayoendelea, serikali inaweza kukosa misaada ya kibajeti kutoka Umoja wa Ulaya yenye thamani ya takriban euro milioni 39.20 sawa na shilingi bilioni 113.8 kwa mwaka 2025/26 na shilingi bilioni 27.2 kwa mwaka 2026/27. Mheshimiwa Mwenyekiti, tamko la kusitisha misaada pia limetolewa na nchi ya Sweden ambapo imesitisha kutoa krona za Sweden 119,119,552,997 sawa na shilingi bilioni 31 kwa ajili ya programu ya elimu ya Education for All kwa mwaka 2025/26 kwa maelezo kuwa imelazimika kuongeza misaada zaidi kwa nchi ya Ukraine ambayo imeathiriwa na mgogoro wa kivita kati yake na Urusi. Miongoni mwa mikakati ya serikali ya kukabiliana na mabadiliko haya ni kuendelea kuongeza jitihada za ukusanyaji wa mapato ya ndani na kuwianisha mapato na matumizi pamoja na kutoa kipaumbele kwa mahitaji ya msingi ikiwemo mishahara, deni la serikali na huduma za jamii. Mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti katika kipindi cha muda wa kati. Misingi na shabaha za viashiria vya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, misingi iliyotumika katika kuandaa malengo ya uchumi jumla ni pamoja na ifuatayo. Mosi, kuongezeka kwa ushiriki wa sekta binafsi kwenye shughuli za uwekezaji na biashara. Pili, kuimarika kwa uchumi wa dunia na utulivu wa bei katika masoko ya fedha na bidhaa. Tatu, uwepo wa uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Nne, kuimarika kwa upatikanaji wa usalama wa chakula. Na tano, uwepo wa amani, usalama, umoja na utulivu wa ndani, kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na uchambuzi wa maoteo yaliyofanyika, shabaha na malengo ya uchumi wa jumla yanayozingatiwa katika kipindi cha muda wa kati ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, pato la taifa linakadiriwa kukua kwa asilimia 5.9 mwaka 2025 na kuongezeka hadi asilimia 6.3 mwaka 2026 na wastani wa asilimia 6.9 katika muda wa kati. Pili, mfumuko wa bei kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia 3 hadi asilimia 5. Tatu, mapato ya ndani kufikia asilimia 17.1 ya pato la taifa mwaka 2026/27 na wastani wa asilimia 17.2 katika muda wa kati. Mapato ya kodi kufikia asilimia 13.7 ya pato la taifa mwaka 2027 na wastani wa asilimia 13.7. Tano, kuwa na nakisi ya bajeti isiyozidi asilimia 3 ya pato la taifa. Na nne, na sita, kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi kisichopungua miezi 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha muda wa kati, serikali itaanza kutekeleza vipaumbele vilivyoainishwa katika mpango wa 4 wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 2026/27 hadi 30/31, ikiwemo kuchukua na uchumi imara, jumuishi na ushindani, kujenga uwezo wa rasilimali watu na maendeleo ya jamii, uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi, kuimarisha msingi wa uendelevu wa taifa na programu za kielelezo. Aidha, maeneo mahususi ya kipaumbele katika matumizi ni kugharamia miradi ya kielelezo na kimkakati inayoendelea, deni la serikali, mishahara ya watumishi, malimbikizo ya madai na huduma za jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha muda wa kati, serikali inatarajia kukusanya na kutumia shilingi bilioni 204,087.7 sawa na wastani wa shilingi bilioni 68,029.2 kwa mwaka. Aidha, kwa mwaka 2026/27 bajeti ya serikali inakadiriwa kuwa shilingi bilioni 61,934.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha muda wa kati mapato ikijumuisha misaada yanakadiriwa kuwa wastani wa shilingi bilioni 52,480.8 sawa na ukuaji wa wastani wa asilimia 12.1. Kwa mwaka 2026/27 mapato yanakadiriwa kuwa shilingi bilioni 46,691.3 ambapo mapato ya kodi ni shilingi bilioni 36,889.3, mapato mengine ni shilingi bilioni 9,238.8 ikijumuisha mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa ya shilingi bilioni 1,966.2 na misaada kutoka kwa washirika wa maendeleo ya shilingi bilioni 563.1. Ongezeko hilo limezingatia misingi ya uchumi ya jumla na mikakati mbalimbali inayoendelea kutekelezwa na serikali ili kuimarisha ukusanyaji wa mapato, ikiwemo kuhimiza matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika malipo na ukusanyaji wa mapato, kudhibiti utoaji wa misamaha ya kodi, urasimishaji wa sekta isiyo rasmi na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji yatakayowezesha uibuaji wa vyanzo vipya vya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha muda wa kati matumizi bila kujumuisha malipo ya mtaji wa deni la serikali yanakadiriwa kuwa wastani wa shilingi bilioni 59,250.1 sawa na ukuaji wa asilimia 9.7. Kwa mwaka 2026/27 matumizi bila kujumuisha malipo ya mtaji wa deni la serikali yanakadiriwa kuwa shilingi bilioni 54,098.6 ikilinganishwa na shilingi bilioni 48,775.0 mwaka 2025/26 sawa na ongezeko la asilimia 10.9. Matumizi yanajumuisha stahiki za watumishi na michango ya pensheni shilingi bilioni 9,685.7, malipo ya riba shilingi bilioni 7,257.9, ununuzi wa mali zisizo za kifedha shilingi bilioni 3,030.4 na ruzuku kwa baadhi ya taasisi za serikali, mashirika ya umma na mamlaka za serikali za mitaa shilingi bilioni 22,909.2. Mkakati wa usimamizi wa matumizi unalenga kutekeleza kwa ufanisi programu na miradi inayoendelea yenye matokeo ya haraka na kujenga msingi imara wa mageuzi ya kiuchumi, kufungamanisha utekelezaji wa miradi na mipango ya maendeleo ili kuongeza tija ya rasilimali za umma na kuendelea kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa bajeti ili kuhakikisha uwajibikaji na thamani halisi ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia mkakati wa muda wa kati wa kusimamia deni la serikali wa mwaka 2025/26 hadi 27/28, serikali inatarajia kukopa wastani wa shilingi bilioni 15,548.5 kwa mwaka katika kipindi cha muda wa kati kutoka vyanzo vya ndani na nje. Aidha, kwa mwaka 2026/27 serikali inatarajia kukopa shilingi bilioni 15,242.9 ambapo shilingi bilioni 7,407.3 ni kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 7,835.6 kwa ajili ya malipo ya mtaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo ya kina kuhusu vipaumbele na makadirio ya bajeti ya serikali katika muda wa kati yameainishwa katika sura ya pili ya mwongozo. Maelekezo mahususi ya mwongozo katika kipindi cha muda wa kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo wa mpango na bajeti ya serikali kwa kipindi cha muda wa kati umeainisha maelekezo mahususi ambayo maafisa masuuli wanaelekezwa kuzingatia kikamilifu wakati wa uandaaji, utekelezaji, ufuatiliaji na tathmini ya mpango na bajeti. Miongoni mwa maelekezo hayo ni pamoja yafuatayo. Mosi, maafisa masuuli wanaosimamia mifuko yenye vyanzo maalum kutenga 5% ya mapato ya mifuko Husika kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za msingi za mifuko kwenye miundombinu ya maeneo maalum ya kiuchumi ili kuvutia wawekezaji na kuongeza fursa za ajira. Pili, ofisi za waziri za wakuu wa mikoa kusimamia mamlaka za serikali za mitaa kutumia kwa pamoja 5% kati ya 15% iliyopendekezwa mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa ajili ya uwekezaji kwenye miradi ya kuboresha mazingira ya kibiashara na ujasiriamali ili kuvutia na kuongeza fursa za ajira na urasimishaji wa sekta isiyo rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtakumbuka kwamba hapa kulikuwa na 10% ambayo ilitengwa kwa madhumuni haya, lakini pendekezo ni kuongeza 5% katika mwaka unaofuata wa fedha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu katika halmashauri zetu. Tatu, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI kuandaa na kutekeleza mpango wa dharura kutokomeza ugonjwa wa malaria ifikapo Disemba mwaka 2030 na kuendelea kuratibu utekelezaji wa bima ya afya kwa wote. Nne, maafisa masuhuli kuzingatia mkakati wa kulinda wawekezaji wa ndani kwa kutoa kipaumbele cha kwanza katika zabuni, masharti ya mikataba na malipo ya hati za madai. Tano, maafisa masuhuli kuandaa mikakati ya kuzalisha, kulea na kukuza wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa kupitia ushirikishaji katika utekelezaji wa dhana ya wazawa na kuwezesha upatikanaji wa mikopo ya gharama nafuu ili kuwezesha uibuaji wa fursa za ajira. Sita, taasisi na mashirika ya umma hususan yanayojiendesha kibiashara yaweke mikakati ya kuondokana na utegemezi wa ruzuku kutoka serikali kuu ifikapo mwaka 2029. Na saba, miradi ambayo utekelezaji wake utakuwa haujakamilika kuelekea mwishoni mwa mwaka itengewe bajeti mwaka unaofuata kwa kuwa serikali haitaruhusu mafungu kuvuka na ridhaa ya matumizi mwisho wa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo ya kina kuhusu maelekezo ya mwongozo yanapatikana katika sura ya 4 ya mwongozo. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuridhiwa kwa mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti katika kipindi cha muda wa kati kutawezesha kukamilika kwa maandalizi ya bajeti na za mafungu kwa wakati, kuimarika kwa usimamizi wa matumizi ya fedha za umma, kuimarika kwa ukusanyaji wa mapato ya ndani, kuimarika kwa utawala bora wa utawala wa sheria na kuongezeka kwa uwajibikaji na ushiriki wa wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi katika uandaaji, utekelezaji pamoja na ufuatiliaji wa tathmini ya mpango na bajeti. Hivyo maofisa masuhuli wa wizara, idara zinazojitegemea, wakala wa serikali, ofisi za wakuu wa mikoa, mamlaka za serikali za mitaa, taasisi na mashirika ya umma wanaelekezwa kuzingatia kikamilifu maelekezo yote yaliyopo kwenye mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali katika kipindi cha muda wa kati, yani 2026/27 hadi 28/29, sambamba na sheria ya bajeti sura ya 439 na kanuni zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, natumia fursa hii kutoa shukurani zangu za dhati kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, mbunge wa Maswa Magharibi, pamoja na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Ali Omar Kingi, mbunge wa Jang'ombe, pamoja na wajumbe wote wa kamati kwa maoni na ushauri wao wa kina wakati wa vikao vya kamati. Maoni na ushauri wa kamati umezingatiwa katika kuboresha mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti wa serikali katika kipindi cha muda wa kati ninayowasilisha katika bunge hili leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru sana manaibu waziri wa fedha Mheshimiwa Laurent Deogratius Luswetula, mbunge wa jimbo la Kavuu, na Mheshimiwa Mhandisi Mshamu Ali Munde, mbunge wa jimbo la Liwale, pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Fedha wakiongozwa na Katibu Mkuu Mwalimu Mtafiti Mhadhiri Dr. Natu El Maamry Mwamba, wasaidizi wake wote na watendaji wote kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa katika utekelezaji wa majukumu yangu ikiwemo maandalizi ya mapendekezo ya mwongozo huu. Aidha, ninawashukuru sana wizara, idara zinazojitegemea, wakala wa serikali, ofisi za waziri mkuu, ofisi za wakuu wa mikoa, mamlaka ya serikali za mitaa, washirika wa maendeleo na wadau wengine kwa maoni na michango yao katika kukamilisha mapendekezo ya mwongozo huu. Kwa namna pekee nawashukuru mawaziri na manaibu waziri wote kwa mashirikiano ambayo tunaendelea kuyapata kutoka wizara zao Katika utendaji wa serikali na utekelezaji wa bajeti na mpango wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo haya, naomba sasa bunge lako tukufu, kamati ya bunge lako tukufu ipokee na kujadili mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali katika kipindi cha muda wa kati 2026-27 hadi 28-29. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Hamis Musa Omar, waziri wetu wa fedha, kwa taarifa hiyo.